Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kitabu cha Enoki ukurasa wa 12 mpaka ukurasa wa 14. Ukurasa wa 12 mpaka 14 ambao unasema maono ya ndoto ya Enoki, maombezi kwa ajili ya Azazili na malaika walioanguka na kutangaza kwake kwa adhabu yao ya kwanza na ya mwisho. Ukurasa wa 12. Henoki akafichwa kabla ya hayo, wala hakuna mtu wa wanadamu aliyejua mahali alipofichwa na mahali ambapo alikaa na yaliyotokea kwake. Na shughuli zake zilikuwa na waangalizi na siku zake zilikuwa na watakatifu. Enoki alimtukuza Bwana wa utukufu na mfalme wa milele. Na tazama, watazamaji waliniita Henoki mwandishi, na akaniambia, Enoki mwandishi wa haki, nenda, waangalizi wa mbingu ambao wametoka mbingu ya juu mahali patakatifu, na wamejitia unajisi na wanawake, na wamefanya kama watoto wa dunia wanavyofanya, na wamejiondoa wenyewe na wanawake. Nyinyi mmefanya uharibifu mkubwa duniani, wala hamna amani wala msamaha wa dhambi. Na kama wao hufurahia wenyewe katika watoto wao mauaji ya wenzi wao, wapendwa wao, wataona na juu ya uharibifu wa watoto wao, na watasali kwa milele, lakini rehema wala msiwe na amani. Ukurasa 13. Henoki akaenda akasema, Azazili, huna amani, hukumu kali imetoka juu yako ili kukufunga. Usiwe na uvumilivu wala ombi kwa sababu ya uovu ambao umefundisha, na kwa sababu ya kazi zote za uasi na uovu na dhambi uliowaonyesha watu. Kisha nikaenda na kuambia wote pamoja, na wote walikuwa na hofu na kutetemeka, wakawakamata. Nao wakaniomba mimi kuomba maombi yao ili wapate msamaha na kusoma maombi yao mbele ya Bwana wa mbinguni. Kwa kuwa tangu wakati huo hawakuweza kusema wala kuinua macho yao mbinguni kwa aibu ya dhambi zao ambazo walikuwa wamehukumiwa. Kisha nikaandika maombi yao na sala juu ya roho zao na matendo yao binafsi, na kuhusiana na maombi yao kwamba wanapaswa kuwa na msamaha na urefu wa siku. Nami nikatoka nikakaa katikati ya maji ya Dani, katika nchi ya Dani, upande wa kusini magharibi mwa Hermon. Kumbuka Hermon ni milima fulani ambayo ipo huko Asia ya Mashariki huko. Nikasoma maombi yao mpaka nikalala. Na tazama, ndoto ikanijia na maono yakaanguka juu yangu. Nikatazama maono ya adhabu, na sauti ikanijia, nikawaambia wana wa mbinguni na kuwaadhibu. Nilipoamka nimekuja kwao, na wote walikuwa wameketi wakikusanyika wakilia, Abilsejaili kati ya Lebanoni na Senesili, na nyuso zao zimefunikwa. Nikawaambia mbele ya maono yote niliyoyaona katika usingizi, na nikaanza kusema maneno ya haki na kuwaadhibu watetezi wa mbinguni. Ukurasa wa 14. Kitabu cha maneno ya haki na ya adhabu ya watetezi wa milele kwa mujibu wa amri ya mtakatifu mkuu. Katika maono hayo niliona katika usingizi wangu kile nitakachosema sasa kwa ulimi wa mwili na pumzi ya kinywa changu, ambayo mtu mkuu amewapa wanaume kuzungumza nao na kuelewa kwa moyo, kama alivyoumba na kumpa mtu wa kiume nguvu ya kuelewa neno la hekima. Kwa hiyo aliniumba mimi pia, akanipa na uwezo wa kuadhibu watinzi wana wa mbinguni. Nimeandika ombi lako, na katika maono yangu ilionekana hivyo kwamba maombi yako hayatapewa kwako siku zote za milele, na hukumu hiyo imekwisha kupitishwa. Ndiyo maombi yako yatakuwepo, usipewe kwako. Na tangu sasa huwezi kwenda mbinguni hata milele, na katika utumwa wa dunia amri imekwenda kukufunga siku zote za ulimwengu. Na hapo hapo utaona uharibifu wa wanao wapendwa, wala hamtafurahia nao, lakini wataanguka mbele yako kwa upanga. Na maombi yako kwa niaba yao hayatapatikana, wala si yako mwenyewe, hata kama wewe hulia na kuomba na kuzungumza maneno yote yaliyomo katika maandiko niliyoandika. Na maono yalinionyesha hivi: tazama, katika mawingu maono yalinialika, na ukungu ukaniita, na mwendo wa nyota na taa zikageuka na kuniimarisha, na upepo katika maono unanifanya niluke, na aliniinua juu akanileta mbinguni. Nami nikaingia mpaka nikakaribia ukuta uliojengwa kwa fuele na kuzungukwa na lugha za moto, na ikaanza kuniogopa. Nikaenda kwa lugha za moto, nikakaribia nyumba kubwa iliyojengwa kwa fuele, na kuta za nyumba zilikuwa kama sakafu iliyofunuliwa ya fuele, na msingi wake ulikuwa kama wa kioo. Dari yake ilikuwa kama njia ya nyota na umeme, na kati yao walikuwa makerubi ya moto, na mbingu yao ilikuwa maji safi. Moto ulizunguka kuta na bandari zake ziliwaka moto. Nikaingia ndani ya nyumba hiyo, Na ilikuwa ni moto kama baridi na kama barafu. Hakukuwa na furaha ya maisha ndani yake. Hofu ikanifunika na kutetemeka kunigusa. Nilipokuwa nikitetemeka na kutetemeka, nikaanguka juu ya uso wangu, nikaona maono, na tazama, kulikuwa na nyumba ya pili kubwa kuliko ya zamani, na bandari nzima ilisimama mbele yangu, na ilikuwa imejengwa kwa moto. Na kwa kila namna hiyo ni bora sana katika utukufu na kiwango ambacho siwezi kukuelezea utukufu wake na kiwango chake. Na sakafu yake ilikuwa ya moto, na juu yake kulikuwa na umeme na njia ya nyota, na dari yake pia ilikuwa ya moto. Kisha nikatazama kiti cha enzi juu, na kuonekana kwake kulikuwa kama kioo, na magurudumu yake kama jua la kuangaza, na kuona maono ya makerubi. Na kutoka chini ya kiti cha enzi vilikuwa na mito ya moto, ili nisiweze kuangalia juu yake. Na utukufu mkuu ukakaa juu yake, na mavazi yake ikaangaza zaidi kuliko jua, na ilikuwa nyeupe kuliko seruji yoyote ile. Hakuna hata malaika aliyeweza kuingia na kuona uso wake kwa sababu ya utukufu, na hakuna mwili aliyeweza kumuona. Moto ulikuwa ukimzunguka, na moto mkubwa ulikuwa umesimama mbele yake, na hakuna mtu aliyeweza kuzunguka karibu naye. 10,000 mara 10 alisimama mbele yake, lakini hakuhitaji mshauri. Na watakatifu wengi walio karibu naye hawakuondoka usiku wala kumuondoa. Na mpaka hapo nimeinama mbele ya uso wangu nikitetemeka. Bwana akaniita kwa kinywa chake mwenyewe akaniambia, njoo hapa Enoki, usikie neno langu. Na mmoja wa watakatifu akaja kwangu akanifufua, naye akanifanya nisimame. Ningekaribia mlango, nikashuka mbele yangu. Hapa tunaona kwamba Enoki aliitwa na Mungu mwenyewe, yule Baba akamwambia, njoo hapa Enoki, usikie neno langu. Basi katika makala ijayo ukurasa wa 15 na wa 16, usikose katika ukurasa huo wa 15 na 16 katika group letu la HMG Book kwa njia ya maandishi. Kumbuka kitabu cha Enoki sehemu ya mwanzo ina ukurasa wa kwanza mpaka wa 16. Kwa maana hiyo tumekuchambulia ukurasa zilizopita, ukurasa wa kwanza mpaka sasa hivi tunahitimisha ukurasa wa 14, tukiwa tumebakiwa na nafasi mbili ya ukurasa wa 15 na 16 kabla ya kuendelea na kitabu cha Enoki. Kurasa zingine ni katika kategori nyingine. Hii ni HMG Book katika maarifa ya ulimwengu.